Wababa wacha watulie tu, wao tutashughulika nao jioni, lakini muda huu nishughulike na wamama, maana ndio mlio tuita leo na leo ni siku yenu. Nina kichwa sijui kama kitawafurahisha wamama, lakini naomba mkipokee hivyo hivyo. Kuna kichwa kinachosema ugumu. Tunaelewa ugumu, difficult au ugumu. Mnaelewa Kiswahili cha ugumu? Ugumu wanaopata wanaume kuishi na mwanamke wa aina hii. Sasa hiyo hii ndo nataka kuifafanua sasa. Yaani ugumu wanaopitia au wanaopata, au kwa lugha rahisi mateso wanayoyapitia wanaume waliooa au waliowahi kuishi na mwanamke mwenye tabia hizi. Wamama, haleluya. Naona kama mnaanza kujihami, lakini si mnajuaga Mgogo anawapenda sana wamama, nawapenda sana. Na katika mahubiri asilimia kubwa nimekuwa nikiwatetea wamama sana. Ni leo tu tugeukane kidogo. Leo tu wamama tuambiane ukweli. Inawezekana nimeuficha kwa muda mrefu, basi leo natoa siri. Amen. Najua leo wamama wa baba walioko hapa na walio mtandaoni watafurahi, kwa sababu wao muda huu hawaguswi. Ninawaambia matatizo wanayopitia kuishi na mwanamke tabia hizi ambazo nataka nizichambue, ili wamama mjue. Inawezekana mlikuwa hamjui, mjue mateso ambayo wanaume wakati mwingine wanayapitia mnapoishi nao. Na uzuri, hata mistari hii ambayo naenda kusoma walionipa ni wamama wenyewe. Wameniambia ongea na sisi kupitia mistari hii. Sasa ile mistari haina namna ya kuwasifia. Nafu hata mungechagua kamstari kanako wabeba kwamba tangu sasa kumetokea jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa hiyo tungewasema kama walinzi. Lakini leo mmenilazimisha niongee habari za mwanamke mwenzenu aliyeitwa Vashti. Aliyeitwa nani? Na waimbaji wameimba hapa, wamemwimba huyo mwanamke Malikia. Si mmeimba hapa wanakwaya? Na asilimia kubwa ya waimbaji walioimba ni wanawake. Wanaume walikuwa si watano, wengine wanapiga vyombo, wengine wawili wako wanaimba hapo, watatu. Lakini asilimia kubwa hapa ni mabinti. Na ukiangalia sura zao hazina mpango wa kuwa masista wa Roman Catholic. Sura zote zimekaa mkao wa maombi kwamba Yesu tukumbuke kwenye ufalme wako, tuolewe. Amen. Na wengine tayari wameolewa. Kwa hiyo naomba leo mtanivumilia tu kidogo nieleze habari za mwanamke mwenzenu aliyewawakilisha, ambaye alibehave tabia ambazo ndizo walizonazo wamama wengi, sio wote, wengi.
Sasa we mama usipaniki kwa sababu wewe sio miongoni mwa wengi. Wamama, mwambie jirani yako, mama mwambie mimi ni wale wachache tuliobarikiwa na Bwana ambao hatuna tabia ya Vashti. Amen. Kwenye ile mistari, ni mistari mingi, mimi nitaielezea. Kitabu kile cha Esther mlango ule wa kwanza, waliniambia nifundishe toka mstari wa 10 mpaka wa 18. Amen. Nimeisoma hii habari, kwa hiyo ipo kichwani. Kitabu cha Esther mlango ule wa kwanza mstari wa 10 mpaka 10 na ngapi? 18. Niwasimulie tu kidogo habari kabla hatujaanza kuchambua wanawake wasumbufu wanaowatesa waume zao. Leo wa baba na watetea, muwe na amani. Kama uko karibu na maji kunywa, kama uko karibu na kasoda kunywa. Nyie tutaonana jioni. Jioni ndo tutachambuana, na msikimbie na nyie jioni. Hii habari wale walio wangapi wamesoma kitabu cha Esther? Wa mama. Wangapi wamewahi kusoma kitabu cha Esther? Hizi habari umewahi kuzisoma, si ndio? Hii habari inahusu mke wa mfalme ambaye waimbaji wamemwimba, anaitwa mfalme nani? Ahasuero. Huyu mfalme Ahasuero, Biblia inasema alifanya mistake moja ambayo haionekani, lakini leo nataka nifunue makosa ya mfalme pia, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukamlaumu huyu Vashti, lakini sometimes sio kosa lake. Amen. Tunaelewana? Kwa sababu Biblia inasema wakati mfalme Ahasuero anatafuta mke, kigezo cha kwanza alichokiweka, nataka mke mwenye sura nzuri. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, nilikuwa nafundisha, nikasema bora ubebe kamama kana sura ya kijeshi, kana sura ya baba, yani kana sura fulani hivi imekaa mkao ambao haivutii sana, lakini kako na sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza tulisema bora ubebe mama aliyekosa sura ila ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu ndani yake, ni mama anapenda ibada, ni mama anapenda maombi, ni mama wa kiroho, ni mama ambaye roho ya unyenyekevu na utii iko ndani yake, ila amekosa sura. Tukasema ya pili, bora ubebe huyo mama mwenye sura haieleweki vizuri, lakini ni mchakalikaji, yani anajituma kufanya kazi, anapenda kutumika. Kama ni biashara anafanya vizuri, kama ni kwenda mkazi ana masaa yote 8, anajituma, analeta dora nyumbani, achilia mbali sura yake. Lakini tukasema hata kama amekosa sura, lakini pia ndani yake awe na moyo wa unyenyekevu. So unajua kuna watu wamekosa sura na unyenyekevu hana. Yaani anakufanyia kiburi mpaka unamwangalia unasema hivi, na sura hii kweli ni ya kufanya kiburi kweli? Amen. Kwa hiyo mfalme Ahasuero alifanya makosa, akatafuta mrembo wa sura, hakutafuta mrembo wa moyo, hakutafuta mwenye hofu ya Mungu ndani yake, hakutafuta mke ambaye ana sifa za kuitwa wife material. Yeye aliangalia sura.
Na ndivyo Biblia inavyosema. Inasema kwamba mfalme alikuwa na shughuli yake, amejinywea mapombe yake huko, kichwa kimechangamka, anajisifia kwa watu wenzake walioko pale. Anasema mimi pamoja na ufalme, lakini Mungu amenijalia pia kuwa na mke mzuri. Akasema leo nataka niwaonyeshe kamama kalivyoumbwa, kakaumbika, kana sura nzuri, kaje kapite hapa mbele, wote mtoe macho. Na wale waliomzunguka wakasema leta, leta, leta hicho kifaa tukione, leta tuone huyo mtu na nusu. Akatuma watumishi waende wakamuite. Biblia inasema walipomwita, sijui kitu gani, wakati mwingine kwa sababu tumepewa akili ya kutafakari, mimi siamini kama yule mama aligoma makusudi. Kwa akili nilionayo, nafikiri na ya kwako zinakubaliana kwamba yule mama hakuwa mwenda wazimu. Yule mama hakuwa na kiburi cha kiasi hicho. Yawezekana kuna mambo yaliyomsibu, yaliyomsumbua. Amen. Na mimi naweza kufikiri kwa sababu nimepewa akili ya kufikiri. Sisemi ndivyo ilivyokuwa, ila najaribu kuishughulisha akili yangu kufikiri. Kwa sababu nimewahi kusoma historia za wafalme wa wakati huo, ni tofauti na sasa. Wafalme wa wakati ule, mbali na kuwa na mke, lakini bado walikuwa na watu wanaitwa masuria. Tubinti tunaitwa masuria. Mnafahamu masuria? Unajua wasomaji wa Biblia mnafahamu Selemani alioa wanawake wangapi? 700. 700 sijui, si ndio? 700. Lakini pamoja na wale 700 alikuwa pia na tubinti 300. Na tule tubinti tulikuwa tulembo. Na sio kwamba tuko tu hapo kama maua, hapana. Kwa mke plus utu tubinti. Kwa kuna wakati wake wanamtafuta, kumbe amechagua miongoni mwa tule tubinti kwamba atakuwa nako usiku. Hebu niambie, hawa wamama wake zake walikuwa wanajisikiaje? Wako 700 na wingi wote huo, amewaacha wote, anaenda kulala na haka kamasuria. Unafikiri hawa mama walikuwa wanajisikiaje? Sasa mimi siwezi kumsingizia Ahasuero kwa sababu sikuweko, lakini pia lazima nifikiri huyu mama hawezi kugoma hivi hivi. Yawezekana, nasema yawezekana kwa sababu sikuweko. Yawezekana mfalme usiku wa kuamkia alipita na kabinti fulani pale kwenye ufalme na mama kachukia. Au inawezekana kuna kitu alimfanyia. Sasa maandiko yanatuambia wakati wametumwa waende wakamwite, yule mama kagoma, akasema siji. Mfalme akajiuliza swali, hivi mmemwambia ni mimi namuita? Akamwambia eh. Amesemaje? Haji. Na watoa taarifa na afu angemnongoneza Ahasuero kwenye sikio, amekataa, ili atumie mbinu nyingine ya kwenda kumuita. Lakini wakasema mbele ya watu wote kwamba mke wako amefanyaje? Amekataa. Biblia inasema mfalme kakasirika, sio tu kwa sababu hajaja, lakini amenikataa mbele ya watu. Unajua hakuna kitu wanaume wanaumiaga mke wake akimfanyia kitu ambacho watu wote wanajua. Wanaume wote tunaumia sana. Kwa sababu nilikuwa nafundisha siku moja kwa tabia mwanaume na mwanamke walivyo tofauti. Nikasema mwanaume ni kiumbe ambacho akipata tatizo anapenda lile tatizo lisijulikane, liwe la kwake mwenyewe. Lakini wamama ni tofauti. Mama akipata tatizo hawezi kutulia mpaka awashirikishe wengine, kama kulia walie wote, kama kusikitika wasikitike wote, kama kushangaa wamsaidie kushangaa.
Hawezi kukaa nalo. Yaani mama wa baba, ukikaa na mke wako pale nyumbani, usifikirie yale matatizo mnayovurugana mule ni ya kwako. Yameenea dunia nzima, wanajua A to Z. Ndio maana wakati mwingine unaweza kuwa unapita njiani, unakuta wamama wanacheka. Unajiuliza wanacheka kitu gani? Kumbe mwenzao aliwasimulia matatizo yako. Kwa hiyo unapopita wanasema aliyekuwa anamsema. Wengine wanasema jamani, mwanaume anaonekana smart. Kwa sababu we usimuone hivyo. Mke ametuambia A to Z. Wamama mifuniko ya kufunika hawana. Ukimvuruga mwanamke ujue hizo habari zimeenea. Sisi ukipata tatizo unatamani watu wasijue. Hata watu wakikuuliza wanasema wapi? Nani? Hamna. Hamna. Nasikia mmegombana na nani? Hamna bwana. Tulisikia kelele zina hamna, tuliweka TV ilikuwa movie. Sio sisi, hamna. Anaficha. Hata ukimsalimia mwanaume, habari za nyumbani, salama. Mke wako anaendeleaje? Salama. Wakati kule ndani mmoja analala sebuleni, mwingine chumbani. Kule ndani hawaivi, hawaongei, lakini baba atakavyompresent mke wake anaendelea vizuri, yuko sawa. Moyoni ndo anasema jamani, jamani, mungejua kashetani ninakoishi nako. Moyoni anajisemea ninaishi na kavast. Lakini wamama atawashirikisha watu wote wajue. Ndio maana siku moja niliwaambia wanaume, tafuteni hela. Tafuteni hela ili matatizo yenu yasitoke nje. Mlango wa mwanamke kutokukusema sana ni hela. Zisipokuwepo atakuanika. Niliwaambia wanaume, tafuteni hela. Ukiruhusu mke wako alipe renti, umekwisha. Ukiruhusu alipe fees za watoto, alipe ada, kwisha. Ukiruhusu alete chakula nyumbani, wewe uwe mlaji, kwisha kabisa. Atamsimulia kila mtu. Hata wakimsalimia za leo, hey, tunapambana. Tunapambana, hapa ndo nimetoka kulipa renti, yani hawa wanaume tuko nao suruali tu, hamna kitu. Yani hata kusema watu wa nyumbani wanasema mnaendeleaje Marekani, anasema msione siwatumii dola, majukumu yamenizidi, majukumu nimebeba, nalea watoto mwenyewe, nasomesha nyumba, yani ama kwa kweli nilichagua. Wanamwambia kwani, anasema mme wangu yupo tu kama libogazi fulani hivi, yani yupo tu hapo, yani sijui kama litoi la kuuzia nguo. Kwa hiyo wewe unawapigia nyumbani, mnaendeleaje? Anasema salama baba, pole na maisha huko. Unajiuliza hii pole wananipa ya nini? Kumbe ameshawaambia kila kitu. Ndio maana niliwaambia ni rahisi mwanaume kuishi na mwanamke asiye na hela, asiyetumika miaka yote, watakaa bila shida, bila nyie kujua kama mke hatumiki, mke hana hela. Lakini ni kazi mwanamke kuishi na mwanaume asiyetumika kwa miezi miwili tu. Miezi miwili tu. Yaani utanyanyaswa mpaka utaitika abe. Umo ndani utakoma. Kwa sababu kila kitoka kazini anasimama kwanza mlangoni. Kwa hiyo hivyo vyombo mlikuwa mnasubiri mimi nirudi. Hii nani mmepangaje hivyo viti? Kwa hiyo mnaangalia TV tu, hamjali na umeme. Sasa kwa hiyo mmewasha AC, hamjui inakula umeme hiyo. Hii inalipa hela nyingi hii. Mwe mnapoza mnazima, mnapoza mnazima. Watasemwa hapo. Kama amewaletea na tuzawadi kidogo, haya kula. Mnavifahamu vitu vya McDonald's. Hii ndio inatoka McDonald's. Mnakula zile nani, mnaita nini zile?
Pizza au chipsi zile wanakausha zile, si nini, unakula alafu anakuuliza vipi? Zinanoga. Shukuru tunafanya kazi. Yaani utakula kwa manyanyaso, akikununulia nguo ukivaa anawauliza watu, vipi hiyo suti imempendeza? Niliona nichukue ile ya yellow. Imempendeza huyo assistant pastor, msaidizi wa mchungaji. Imemkaa vizuri. Oh, kumbe nilichagua. Yaani kanisa lote wajue amevaa suti ya mama. Hai. Lakini mwanaume anaweza akamnunulia mke wake manguo na mavitenge na mavitenge, msijue. Wa mama muko leo. Kwa hiyo mwanaume hapendi matatizo yake yatoke nje. Ndio maana unakuta hata kija kuomba ushauri, yani jambo limemfika, amevumilia, amekaa nalo miaka 5 6, akasema hey, ngoja nimwambie pastor. Lakini hata hivyo kwa pastor hatafunguka, ataongea kidogo, sema uwe unaombea familia yangu, kuna changamoto tunapitia. Anajifariji yeye mwenyewe, ni za kawaida, lakini tuombee, maana bila maombi yenu hatuwezi kuvuka. Linaweza likatokea lolote, ukasikia watu wameachana. Kwa hiyo naomba tuombee. Ukiona mwanaume ameongea hivyo, yamemfika. Amen. Wanaume hawatoi siri sana, wanaongea kwa ufupi, kwa sababu mwanaume akipata tatizo anasinyaa, anakuwa mdogo. Mwanamke akipata tatizo anapanda juu ya dari ya nyumba. Hey! Majirani! Amen. Kwa hiyo mwanaume kudhalilika mbele ya watu, hilo ndio kosa kubwa. Mfalme angenongonezwa watu wengine wasijue, huenda angevumilia. Lakini watu anaambiwa mbele ya watu kwamba mfalme, mke wako amekataa. Akawaita watu wenye hekima. Si unajua kila mtu, kila uongozi una watu wanaomshauri, si ndio? Hata Pastor Kabwe na yeye ana kabineti yake ambao kukiwa na jambo zito anawaita haraka wamshauri asije akafanya maamuzi ambayo sio sawa. Kwa na yeye akawaita watu wenye hekima. Akawaambia mmesikia kilichotokea. Wale watu wenye hekima na wao wakawa sio wanataka kumsaidia mfalme, ila na wao wanajihami kwenye ndoa zao. Wakasema, mheshimiwa, ili jambo ukilifumbia macho sio tu itakuharibia wewe, na sisi tutakuwa tumekwisha. Akamwambia, wanawake wakisikia mke wako alikataa, alafu na wewe ukanyamaza, na sisi kule nyumbani hatutakuwa na sauti. Kila kitu watakuwa wanachukua reference kwa mke wa nani. Anasema usinisumbue, hata malikia aligoma. Wakasema kwa usalama huyo huyo wa kwako ndo awe mfano, ili na wanawake wengine wachukue heshima. Akasema kwa hiyo mnataka nifanyeje? Wakasema huyo ameshajifuta kuwa malikia, tutakutafutia mrembo mwingine, lakini hilo ni la kwako. La kwetu, andika barua isambae kwenye nani yote kwamba tangu leo mwanamke yeyote aheshimu mume wake, iwemo kwenye katiba yetu ya nchi. Unanisikia ninachokisema? Kwa hiyo mfalme akasema sawa. Kwa hiyo huyu mama akapoteza nafasi ya kuwa malikia, ya kuwa mwanamke first lady kwenye ile nchi kwa sababu ya kiburi. Ndio maana nimekwambia kuishi na wanawake wa aina hii hizi tatu itakutesa. Utajuta kwa nini ulioa.
Na kurudisha uwezi. Kwa sababu wachungaji walishasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini wachungaji hawakujua wanaunganisha kitu gani. Wanaunganisha mwanamke au vasti. Kwa hiyo tabia ya kwanza ambayo ukipata mama wa aina hiyo atakutesa ni mwanamke mwenye kiburi kinachotokana na mafanikio. Nikisema kinachotokana na mafanikio, kwa sababu asilimia kubwa ya wamama wengi wakiolewa wanaanzaga wanakuwa wapole kuliko Mariamu mama wa Yesu. Wanaume wachache mlioko hapa, unamkumbukaje mke wako wakati unamuoa mwanzoni? Unakumbuka alivyokuwa anakunawisha maji? Unakumbuka ukimuita alivyokuwa anaitika? Unakumbuka ukilala anakufunika? Unakumbuka anavyokufulia nguo bila kumuomba? Unakumbuka zingine anakunyoshea, yani anakugomea? Unakumbuka yani kuna vitu alikuwa anafanya mpaka ulikuwa unasema nikaongeze ng'ombe au zinatosha hivi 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 kwa huduma hii ng'ombe 5 kweli? Yaani mpaka ulikuwa unajisifia kwa watu, katika watu waliooa mimi nimebeba kifaa. Wakati huo hajaanza kuona mafanikio. Si mliona wamama wengi walipokuwa Afrika kule makambini, wanyenyekevu, wapole. Ukitoka kufanya hivi amekupokea. Ukitoka Mlivyofika Marekani ameanza na yeye kuziona dora. Anazishika, anatumika na hela. Wanawake wengi Marekani wamegeuka mpaka unamwangalia kwamba hivi ni yeye au nimebadilishiwa kwenye ndege. Unajiuliza ni yeye au hawa waliokuwa wanatubeba wame request mwingine anayefanana na mimi, anayefanana na mke wangu. Ni yeye kweli? Unakuta ni yeye. Kama na mwanya ndo ule ule, kama na mapengo ndo yule yule, kama na sura ya baba ndo yule yule, kama yuko vipi yule. Lakini tabia zimechange, na kilicho change ni mafanikio. Ameanza kushika shika tu hela, kiburi kiko juu. Yaani anafika mahali anakuambia ukinisumbua mimi nitarenti house yangu. Anakuambia mimi nyumba yako nitakuachia, ingawa sio yako peke yako, ni ya kwetu, lakini mimi nitakuachia. Naenda kunani huko. Siku hizi wababa wengi Marekani wamekuwa wapole. Sio kwamba wamekuwa wapole wanapenda. Wamama wamewanyenyekesha kwa lazima. Na vile na kaserikali kenu ka Marekani kanaheshimu wanawake. Ai. Hey. Ndio mama amepata ngazi sasa ya kupanda kukaa kwenye vichwa vya wanaume. Anakaa kwenye kichwa alafu anamuuliza unajisikiaje? Nimechoka, jikaze. Sishuki hapa. Kwa sababu Marekani mwanamke haruhusiwi kunyoshewa kidole, haruhusiwi kufokewa, ni mtu wa kuomba. Yaani Marekani kuna vitu vitatu huwezi kuvigusa: mtoto wako mwenyewe. Yaani chochote ni kumbembeleza, we acha, we usifanye hivi please, usifanye hivi we. Hey, what? Na vitoto vimeshazaliwa Marekani vina Kiingereza cha Kimarekani. What you are saying? I don't know what you are saying. Paka na Kiingereza chenyewe hujamuelewa. Afa we utanaye I don't care. Sasa I don't care ndio kitu gani tena hapa? Kumbe anasema I don't care. Tutoto tukorofi. Marekani katoto kanaweza kumchapa makofi mama yake na mama kalia kaenda chumbani. Alafu kakamwambia, mami, if you repeat such mistake, if you repeat such mistake, You will be beaten every day. Mama unajiuliza, hai, katoto kalikaa tumboni mwangu. Nilienda leba nikalia machozi yote na damu. Kamenyonya maziwa yangu mpaka amekuwa chapati. Alafu ndo kananiambia hivi. Lakini huna cha kufanya. Marekani iko nyuma yake. Inasema akikupiga tupe taarifa. Tutakuja tukuchukue, watakuja kuonana na wewe una miaka 40. Na mtu wa pili mwanamke hagusi Marekani. Yaani huwezi kusema ngoja nionyeshe wanaume wangu nimchape kakofi. We! Hey, hata tule kule kufanya hivi tu. Halijaenda bado. Imepigwa hapo 911. Sijui ni 911. Unashangaa tu king'ora kiko nje. Wow, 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 wow. Nini? Usema kuna mtu hapa, kuna shida. Kama mama kanasema ndio, amenitishia kuniua. Akishasema hivyo wanakokota yeye, peleka kwa gari, peleka hotelini. Wanasema usikae na muuaji. Mama atatafutiwa nyumba, unabaki kuwa bachelor. Kuna mama mmoja alimsingizia mume wake kwamba alitaka kuniua, alitaka kunifanya nini, amerudishwa Afrika. Sasa ulikuja huku kutafuta hela kuua watu. Anajaribu kumuuliza mke wake, mke wangu, hivi unachosema ni kweli? Shut up. Wakupeleke. Kampeleka Afrika, ametafuta mwanaume mwingine. Yule waliyepambana naye maisha na nini, yuko Afrika na sota. Na Marekani wakikurudisha kwa makosa hayo, kurudi ufunge siku 21 ili wakurudishe. Ni kazi. Amen. Mnanisikia wa mama? Hey, pamoja na hiyo opportunity ambayo Mungu amewapa hiyo nafasi, sasa isitumike kunyanyasa watu. Huyu Vashti akasema siendi. Mfalme akasema kwa maana hiyo umepoteza umalikia. Akapoteza umalikia. Ukisoma kule mbele, kamoyo kalianza kumuuma mfalme kwamba haya maamuzi nimefanya nini? Kwa sababu kumpenda alikuwa anampenda sana. Alafu sijui kwa nini mwanamke ukimpenda sana na akajua kwamba unampenda sana, wanatunyanyasa sana. Maana najua huna kwa kwenda, unampenda sana. Ndio maana wakati mwingine tunawaonyesha kama hatuwapendi sana, tunaogopa tukiwaonyesha mna change. Ndio maana angalia ndoa zote ambazo mwanaume alipenda sana mke wake, ni chache sana zimesurvive. Nyingi zilishaisha. Kwa sababu gani? Kuna tu mwanamke tujinga kakipewa heshima kanaitumia hiyo heshima kama nyundo au kitu cha kumuumizia mwenzake. Amen. Inakuwa shida. Na ndio maana angalia, fanya utafiti. Ndoa za watu ambao walioana kama ajali ajali hivi, kama hawakujipanga vizuri, kama hawakupendana sana, hizo zinadumu mpaka wanazeeka miaka miana. Ndoa nyingi zilizovunjika ni zile walipendana, alafu walipofurugana kidogo tu kila mmoja akaseparate, alafu wameachana bado wanapendana. Umewahi kuona watu wameachana alafu wanapendana, alafu wanatumia na message, kwa hiyo ndio unisalimii kwa sababu ya kilichotokea, ndio hukumbuki hata mazuri kidogo. Wengine kule Tanzania tunawajua kabisa waliseparate, lakini wanakutana hoteli kisiri. Usiku usiku, kila mmoja anaenda kama mwizi, mwingine usiku usiku, watalala hapo, kesho asubuhi wanatoka alfajiri, watu wasiwaone. Kwa hiyo mfalme alikuwa anamkubali sana mke wake, ndio maana hata wakati amemwacha alikuwa anaumia, lakini ameshatangaza na ameandika na tayari process za kutafuta mfalme nani malikia zimeanza. Huyu Esther mnayemsoma leo alipata nafasi kwa sababu ya haka kamama kenye kiburi.
Huyo mume wako ambaye unamuona kama hafai, kuna watu wanamtamani. Huyo unayeona kama amekaa kiasara hasara, kuna watu wanasema Mungu, si huyo angekuwa wangu. Mama mmoja aliwahi kuomba maombi mabaya sana. Akasema, Mungu, hawa wanawake walioolewa wakikaa na wanaume miaka mingapi hivi, usiwache waendelee kuishi, wafe ili hao wanaume watugeukie na sisi tuliokosa. Umeyaelewa maombi yake? Anamaanisha nini? Kwa akili yake anamaanisha wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Sasa kwa kuwa ni wengi, ili hawa wanawake wengi na wao wapate, basi mwe mnafanya substitution. Yaani wewe ukikaa na mwanaume miaka 10 kufa, alafu awe mwingine naye akae naye miaka 10 afe na wewe mwingine. Maisha gani haya? Ujinga, si ndio? Kwa hiyo huyu mama alipopoteza umalikia, wenzake wakachukua nafasi. Ndio akina Esther huko wakaandaliwa, ndio akina nani wakaandaliwa, lakini alikuwepo mwenye nafasi. Ameipoteza nafasi kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo wamama, kama kuna kitu umuombe Mungu usiku na mchana, akuondolee kiburi. Mnasikia wamama? Hata kama mmetulia na hamuitikii. Uzuri mlinihitaji wenyewe, sikuandika barua. Kwa hiyo ili uweze kufika mbali, nyie ambao mpo kwenye ndoa tayari na nyie mabinti ambao mnajiandaa kuolewa,